Habari za wakati huu vipenzi vyangu, I hope mko poa. Napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. So napenda kuwakaribisha sana vipenzi vyangu kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Tuendelee katika sehemu yetu ya pili ya Stara Fashion, mishono ya Kiislamu. Tuliweka video ya kwanza ikiwa inaonyesha mishono ya Kiislamu, lakini hii ni video yetu ya pili, yani inamaanisha namba 2. Kwa hiyo kama haujaangalia namba 1, unaweza ukarudi nyuma kwenye video yetu iliyopita ukaangalia vitu ambavyo tuliweza kuposti kule. Kama ni mara yako ya kwanza mpendo wangu kuangalia video hii, basi naomba bonyeze maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu kila siku tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka, yote tunakuwekea hapa. Tunaweka michanganyiko ya mishono, mishono ya kistaarabu, mishono ya stara, na tunaweka mishono kutokana na komenti zenu nyie, watu ambao mnanifuatilia. Kwa hiyo vile komenti ambazo mnazoweka ndio sisi tunazifanyia kazi. Niliombwa sana kuweka mishono ya stara, vitambaa vya stara, magauni ya stara ya kistaarabu, na siku ya leo nimeweza kuweka aina hiyo ya mishono. Lakini pia tutapata nafasi ya kuweza kuuliza maswali. Kama una swali lolote unaweza kaandika comment yako hapo chini, basi sisi moja kwa moja tutaweza kulifanyia kazi. Lakini pia tunapokea maoni na ushauri, chochote ambacho unajisikia kuzungumza unaweza ukaandika hapo chini na sisi tutakifanyia kazi. Lakini pia kama utakuwa umependa video zetu mwanzo hadi mwisho, basi tafadhali naomba weka comment yako ikiwa inaashiria na vikopakopa vingi au vimotomoto vingi kusema kwamba nimekubali na mishono yote ni mizuri ambayo nimeweza kuiweka hapa. Hivyo ni aina za vitambaa vizuri kabisa ambavyo vimeweza kutokea. Hivyo vitambaa bado vipo, yani hakuna mtu ambaye anavijua, bali ni TZ Fashion peke yake ndio tunajua aina hizo za vitambaa. Na ndio maana sisi tukaamua kukuwekeeni hapa vitambaa hivyo hapo. Ni Islam dresses, lakini pia hivyo ni vitambaa vimoja vizuri sana, na hizo rangi za vitambaa ziko za aina tofauti tofauti. Mimi nimeweza kukuwekea maroon la blue, ndio vitambaa ambavyo mimi mwenyewe nimevipenda, lakini pia kuna vitambaa vya aina tofauti tofauti kama vile white, red, yellow, vile vya mwenyewe ambavyo utakavyokuwa unataka na sisi tutakufanyia vile ambavyo unataka. Hivyo mpendo wangu, sitaki kuongea sana maana mishono ya leo si mnaona kama iko very hot kwa wale wenyeji jamani ambao wanatujua TZ Fashion. Mishono ya leo iko very hot sana. Kwa hiyo sitaki kuongea sana, nataka tu tukajionee mishono mizuri kabisa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, ambayo ni Stara Fashion. Mishono ya kistaarabu kabisa na ni mishono ya Kiislamu ambayo Muislamu anaweza akavaa na akatoka akapendeza sana. Tukianzia na vazi letu la kwanza, nimeweza pia kuchanganya na mishono ya short dress kama hivyo, sio sana lakini mishono ya short dress mmoja tu ambayo nimeweza kuchanganya. Tukianzia na Stara Fashion hiyo hapo. Hiyo dress ni nzuri na muonekano mzuri. Hii dress hata ukiivalia katika wedding unakuwa unapendeza sana katika muonekano wako. Haya mpendo wangu, hilo vazi linapendeza sana kuvaa katika event yoyote, mkutano, unakuwa unapendeza sana. Lakini pia nimeweza kuchanganya na mishono ya aina nyingine kama hiyo ni mishono ya wedding, ni mizuri na inapendeza vitambaa vyake. Unaviona kabisa ni vitambaa very simple sana na mtu anaweza akavaa kwa time yoyote na akapendeza. Siku ya leo nimeweza kuweka mishono hii ya stara kwa sababu nilipokea comment nyingi sana za watu wanataka mishono ya stara. Kwa hiyo ile sehemu ya kwanza ndio imejaa mishono ya stara. Hii kidogo nimeweza kuchanganya na baadhi ya mishono mengine kama ya wedding, mishono ya magauni mafupi kwa sababu pia ndio yana trend, yanatoka. Kwa hiyo kama unataka kujionea mwanzo mwisho mishono ya stara, unaweza kurudi nyuma katika video yetu ya kwanza na ukaangalia mishono hiyo ya stara ambayo nimeweza kuwekea kule. Lakini nahitaji comment katika video hii ambayo nimeweka hapa, uniambie mshono gani umekuvutia zaidi. Tukianzia na mshono huu hapo ni wa kitenge, ngazi zake ni mbili Wash nzuri sana na imeweza kuvutia sana. Pia huo ni mshono wa kitenge. Tukiangalia muonekano wake, hips imeweza kuvaliwa kutengenezwa kwa hali ya juu sana. Hapo tunaona kwamba lesi imeweza kunogesha kwa upande wa chini, shingo yake imeweza kukaa kwa muonekano wa kipekee sana na ni vazi moja nzuri sana. Unaweza ukachanganyia pia kitambaa kama black and pink kama hivyo. Outfit yake ni nzuri sana jamani, bado tupo katika outfit, ila sio sana, ila sio sana. Kwa hiyo unaweza outfit ndio hivyo tunaziaga jamani, Kwa wale ambao tulikuwepo katika outfit, tunaonyesha mishono mbalimbali ya outfit. Kwa hiyo jamani, outfit tunaziaga na sasa hivi tunaingia katika mishono yetu mizuri kabisa ya stara. Kwa hiyo nitakuwa naleta mishono mingi sana ya stara hapa. Kwa hiyo hizo ni outfit ambazo tunaziaga aga jamani. Kwa hiyo kama bado unataka kuendelea kuona outfit, unaweza ukarudi nyuma katika video zetu au ukaweka comment hapo kuniambia kwamba nataka mshono wa outfit, mimi nitakutumia moja kwa moja. Lakini sasa hivi tunahama katika outfit na tunaingia katika mishono ya kistaarabu, mishono ya kistara ambayo mishono hii anaweza kuvaa mtu yoyote. Sio mishono ya kubana, ni mishono ya kawaida kabisa na ni mishono ambayo mtu anaweza kuvaa muda wowote ule. Lakini kabla hatujaiaga mishono yetu ya outfit, lazima tuweze kuiaga siku ya leo mishono yetu ya outfit, mishono simple. Tuikaribishe kabisa mishono yetu ya stara katika video zetu zijazo. Kwa hivyo video zetu zijazo kutakuwa na mishono mingi sana ya stara. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka mishono ya stara, vitambaa vikali, vitambaa vizuri, jamani, usiache kufuatilia TZ Fashion, usiache kuangalia TZ Fashion. Kama hauja subscribe, subscribe ili usipite na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu tunachokifanya ni kuwaleteeni mishono iliyo bora. Mishono ni mizuri sana. Nilizungumza kuhusiana na kwamba nikamwambia mishono inakuwa na msimu. Nilipokea comment nyingi sana, watu wanasema tunataka mishono ya stara, tunataka mishono ya vitambaa, lakini waliweza kusubiria. Sasa hivi mishono ya stara ndiyo inayotoka. Mishono ya stara ni mingi mingi sana, vitambaa vinachipuka kila siku. Kwa hiyo sasa hivi tunaingia katika msimu mzima wa stara fashion. Kwa wale ambao walikuwa wanataka stara, jamani, hiki ndio kipindi chenu sasa cha kujidai, ndio kipindi chenu cha kuweza kuangalia mishono ya stara, lakini pia ya kuweza kuvaa mishono ya stara. Kwa hiyo nahitaji comment wapendwa wangu kwa video hizi ambazo nimeweka hapa. Nahitaji comment nyingi sana, nahitaji like, nahitaji share. Waweza kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, na wao pia wakaweza kujionea na kujifunza namna gani ya kuweza kupangilia rangi, lakini pia kuweza kustyling aina tofauti tofauti za nguo. Natumaini sana tulikuwa kwenye outfit na tumejifunza mambo mengi sana. Tumejifunza jinsi ya kupangilia outfit, tumejifunza jinsi ya kupangilia maua, tumejifunza kufunga malemba. Vyote hivyo nilielekeza katika video zetu nzuri kabisa ambazo niliziweka hapa. Sasa hivi tunahamia katika swala zima la mishono ya stara. Kwa hiyo tutakuwa tunajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na mavazi mengi ya stara. Mimi sina la zaidi ya kuambieni nawapenda sana na asanteni sana kwa kunisupport. Niwatakie siku njema. Tukutane katika next video kwa mishono mizuri zaidi. Tutajua huko tutakapofika. Asanteni, bye bye.